Nimeanzisha kipindi kipya ambacho kinaitwa Maisha Ughaibuni. Katika kipindi hicho ninachokifanya ni kuhakikisha ninahoji baadhi ya watu ambao wapo nje ya Tanzania, ndani ya Afrika, lakini nchi mbalimbali, lakini vile vile nchi za Ulaya na hapa Marekani na watu walioko Canada, Australia. Lengo kubwa la kipindi hiki ni kuhakikisha kwamba tunaandaa kitu ambacho kinachoitwa ni kama blueprint, kuelezea changamoto tulizokutana nazo, tulikujaje kujaje, maisha yalianzaje, maisha yanaendaje, na sasa hivi tuko wapi, tunafanya nini. Kwa nini hiyo inakuwa ni muhimu? Ni muhimu kwa sababu kuna watu wengi ambao wanataka kuja katika hizi nchi waweze kufanya tathmini na tafakuri ya kina kwamba je, kuja huku kuna faida yoyote ile kwao? Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini vile vile kama watu hao wakiweza kufika katika hizi nchi, je, wataweza kufanikiwa? Na kuweza kufanikiwa ni kuhakikisha kwamba kuangalia watu walioko huku wamefanya nini, na wewe unayekuja usije ukafanya makosa kadhaa au usichelewe kufanya maamuzi kadhaa. Unapochelewa kufanya maamuzi, unapochelewa kufanya vitu katika muda fulani, vinaweza vikakuathiri kwa asilimia moja au nyingine. Karibu sana, mimi naitwa Ernest Boniface Makulilo, ni mdau mmoja mkubwa sana wa masuala ya ughaibuni. Ninaishi Missouri, Marekani, na kwa sasa hivi nimekuwepo Marekani kwa muda wa miaka 12 na nusu kwenda mwaka 13 sasa hivi. Nilikuja mwaka 2008 mara baada ya kumaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa ninataka kuzungumzia kidogo baadhi ya mambo ambayo watu wamekuwa wananiuliza mimi kama mimi. Najua kwamba kuna kipindi ambacho nimekuwa na wahoji watu. Kwa leo sio kwamba na wahoji watu, leo ni kwamba ni maswali ambayo nimekuwa naulizwa na watu naweza kuanza kuyajibu katika section hii. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ya maisha ughaibuni ya mimi mwenyewe ambayo ni EBM Ernest Boniface Makulilo. Sasa swali la kwanza ambalo watu wengi wanapenda kujua ni kwamba ulikujaje kujaje Marekani? Au ulianza kuwa na ndoto za kwenda nje lini? Na uliwezaje kuzitimiza hizo ndoto? Uliwezaje kuja? Kwa sababu kuna changamoto mbili ambazo zinaweza kuibuka. Kuna mtu mwingine ni kwamba anaweza kawa hii ni dream yake kwa kiasi kikubwa, anapambana kufa na kupona mpaka afike katika hiyo nchi. Kuna mtu mwingine inaweza kama imetokea by the way, imetokea tu opportunity, alikuwa hajaangalia sana, katumiwa link na mtu ka apply kapata. Kwa kuna mtu mwingine anakuja, tumaanishi kwamba yule mtu hadeserve, no. Tunamaanisha ni kwamba kila mtu anakuja kwa njia zake. Kwa tunapoelezea hizi njia mbalimbali zinaweza kukusaidia wewe kwamba usikate tamaa, au kama umekosea wapi, wapi ufanye kitu kizuri. Sasa mimi kwa asilimia kubwa maamuzi kwanza ya kusema kwamba nitakuja kuishi ughaibuni nilikuwa nayo wakati niko darasa la 5 shule ya msingi Kigoma. Ya miaka 94 95 pale shule ya msingi Kigoma nilifanya maamuzi ambayo nikasema kwamba nitakuja kuishi katika nchi ya dunia ya kwanza na hasa katika nchi ya Marekani, ilikuwa ni main target. Lakini mbili, nikasema kwamba kuachilia kuishi katika hizi nchi ni kwamba nitahakikisha kwamba ninafanya familia yangu inakuwepo kule na makazi yangu yanakuwa ni kule. Sasa ilikuwaje mtoto wa muda, mtu mwenye miaka mtu ambaye yuko katika miaka 10 na ngapi tu hapa darasa la 5, darasa la 4 la 5 kwenda la 6 pale, awe na maamuzi makubwa kama hayo hapo? Yes, tunaweza kusema kama ni childish mind, lakini kwa mtu ananifahamu mimi kuanzia shule ya msingi, kuanzia darasa la 5 nilikuwa ni huo msimamo wangu. Nilipokwenda sekondari, nilienda Ujiji Seminari pre form 1 mpaka form 2, wanafahamu ni msimamo wangu. Nilivyokwenda Sango wanajua msimamo wangu, nilivyofanya high school wanajua msimamo wangu, na hata chuo kikuu watu wanajua msimamo wangu hakuwahi kubadilika. Sasa na huo msimamo, kwa bahati nzuri na mbaya, niliweza kuandika kitabu ambacho kinachoitwa From Shithole to Trumpland. Usichanganyikiwe na hichi kitabu, title yake. Ninataka kuonyesha ni kwamba we are all coming from the shithole countries, na ile ilitokana na statement iliyotolewa na former President Donald J. Trump kuhusiana na people are coming from the shithole. Kwa hiyo mimi nilikuwa naelezea kwamba yes, we are coming from the shithole, but also in the United States kuna aspect of shithole. Kila nchi ina mazuri na kila nchi ina mabaya. Marekani kuna mazuri na Marekani kuna mabaya. Tanzania au Afrika kwa ujumla kuna mazuri na kuna mabaya yake. Kwa changamoto zinatofautiana, na vile vile inakuja ni dream ya mtu anataka kuishi wapi. Sehemu anayoishi mtu hawezi kumdefine. Kwa katika kitabu changu hiki hapa cha maisha yangu, memoir kuhusu maisha yangu, chapter ya kwanza ya kitabu hiki hapa inazungumzia the decision year. The decision year Nazungumzia ni mwaka, yani ile maamuzi niliyoyafanya, na inasema kwamba nikikusomea the first paragraph inasema kama ifuatavyo. Naomba ninukuu kama ilivyo, alafu nitaweza kusummarize baadhi ya vitu. Inasema kwamba three important things happened between 1994 and 1995 in Kigoma, my hometown. They all made sense to me back then when I was just fifth grade. I was a 13-year-old boy, ambitious, determined, dedicated, and true believer of everything is possible. Fast forward 23 years later, everything I dreamed of and planned at that moment connected today. This is the point when I agree with Steve Jobs that you can't connect the dots looking forward. You can only connect them looking backwards. So you have to trust that the dots will somehow connect in future. You have to trust in something, your guts, destiny, life, karma, whatever. This approach has never let me down and it has made all the difference in my life. Hiyo ni quotation from Steve Jobs. Kwa mimi nilianzia wakati niko shule ya msingi. Back I was 13 year old, miaka 13 14, nikiwa na decision kwamba lazima nikaishi ughaibuni. Na kulitokea vitu vikubwa vitatu ambavyo vilipelekea hivyo. Three important things happened in Kigoma 1994 1995. Vitu hivyo ni kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza ni ile assassination of Melchior Ndadaye mwaka 93, Oktoba 93, mauaji yaliyotokea Burundi ya rais aliyochaguliwa wa kwanza kidemokrasia, ambaye alikuwa ni rais wa kwanza ambaye alikuwa ni Muhutu kuhold the office aliyochaguliwa. Kwa hiyo ilipelekea mauaji makubwa sana kati ya Wahutu na Watusi ya Burundi, sio ya Rwanda, kwa sababu watu wengine wakisikia genocide huwa wanakwenda moja kwa moja ya Rwanda. Kumbuka situation ilitokea Rwanda mwaka 94, ilitokea kwanza Burundi mwaka 93, ambapo aliuliwa Rais Melchior Ndadaye ambaye alikuwa ni Mhutu wa kwanza kuchaguliwa kuwa rais wa Rwanda, ambapo baada ya kutokea ile pale katokea mauaji makubwa sana, wakimbizi wengi wakahamia Kigoma, wakakimbilia nchi ya Tanzania, na kuna kambi nyingi sana za wakimbizi Kigoma. Sasa ile pale ilikuwa ina athari gani kwangu mimi kama mimi? Ni kwamba wakimbizi wengi walivyokuja pale, mimi ilinipa exposure moja, kuona mambo mengi ambayo shida wanazozipata wakimbizi, kwa sababu unaona katika first hand experience ile shida kuwaona, mimi ikaanza kunipa mazingira kwamba nataka nije kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba naweza nikasaidia watu, na ambapo nilikuwa naangalia masuala mazima ya sheria au mambo ya human rights, mambo ya conflict, ni mambo ambayo nilikuwa naweza kuyaona pale. Katika kipindi cha wakimbizi wengi wako Kigoma, mkoa wa Kigoma ulikuwa na maofisi mengi ya Umoja wa Mataifa, UNHCR, UNDP, WHO, UNICEF, you name it, kila shirika lilikuwepo pale. Kwa tulikuwa tunaona yeah, moja, yes, ni kazi nzuri, wanatembelea magari mazuri, wanavaa vizuri, maisha yanakula vizuri, mishahara mizuri, lakini kazi wanayoifanya ilikuwa ni kubwa sana kuhakikisha kwamba wanasaidia wakimbizi, watu ambao wana shida kubwa sana, wamekimbia katika nchi zao. At that particular time mimi nilikuwa nachoweza kukifanya ni kwenda katika kusali, tunakuwa ni altar boy, mtumikiaji kanisani, kusaidia hapa na pale, vitu vidogo vidogo, lakini huwezi kusaidia sana. Nimeelezea sana kwenye kitabu changu hiki hapa. Kwa ile pale lilipa kwamba moja hasira kwamba lazima nikasome kitu fulani na nije kufanya kazi Umoja wa Mataifa. Hiyo ilikuwa kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mwaka 93 94, kwenda pale kaka yangu ambaye sasa hivi ni marehemu Stanislaus Boniface, Mungu amrehemu, alikuwa anamaliza chuo kikuu, chuo kikuu cha Dar es Salaam, anamaliza sheria. Sasa na mimi ile pale kwa motivate sana kuja kufanya sheria, na bahati nzuri ni kuja kukaa naye wakati nimeenda kuhamia Mbeya, nilikuwa nasoma Mbeya Sangu, nimesoma Mbeya Day, nilikuwa naishi nyumbani kwake, baadaye nikaenda kupanga, lakini nilikuwa na under his care. Kwa ile pale mimi nikaanza kujibeza katika masuala makubwa ya sheria. Lakini kitu kingine cha kilichotokea katika kipindi cha sheria hicho hicho ni kwamba kulikuwa kuna kesi ya Dr. Aman Walid Kaburu, na ambaye ameshafariki, Mungu amrehemu, na Azim Premji kuhusiana na uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi uliotokea Kigoma mwaka 94. Kwa cheo uchaguzi mkuu kulitokea uchaguzi mdogo wa kwanza mwaka 94 ambapo Chadema ilishindana na CCM, na Chadema japokuwa ilishindwa ilienda mahakamani wakashinda. Kwa hiyo niliona ile experience ya wanasheria na mambo kila kitu, nikatamani sana kusoma mambo ya sheria na mambo mengineyo, ukizingatia na kango kwa nasoma sheria. Na kitu cha tatu kilichotokea pale ni kwamba kulikuwa kuna dokta mmoja ambaye namkumbuka kwa jina Dr. Dangwa. Na haya yote ninayozungumza humu ndani nimeandika kwenye kitabu changu. Sasa huyu Dr. Dangwa alienda kusoma Alisoma nchi za, nadhani kwa Japan, sikumbuki ni nchi gani, lakini najua ni nchi za Asia tunavyofikiria. Kwa sababu alivyorudi alirudi na mtu ambaye anatokea nchi za Asia kama mke wake. Akafungua dispensary pale Kigoma. Kwa kipindi hicho tulikuwa bado wadogo, hatujui kutofautisha kati ya huyu ni mzungu yani Caucasian, huyu ni Asian. Tulikuwa tunajua tofauti sana. Obvious, yes, wa China tulikuwa tunawajua na wa Japan kwa sababu tumeshangalia sana movie. Lakini kwa mfano akitokea Mfilipino, akitokea mtu wa Indonesia, tulikuwa tuwezi kutofautisha sana katika mazingira yale pale. Kwa hiyo tulikuwa Dr. Dango ameoa mzungu, ameoa mzungu, ameoa mzungu. Kwa hiyo ikawa ni inspiration kwa namna moja nyingine kwamba tukasema mimi nitakuja kuwa mzungu. Obvious kama utani, kama watoto wadogo whatever tunavyokuwa. Lakini hizo zote vitu vilipelekea morali. Kwa mimi kama mimi nikasema kwamba nitajifanya kila mbinu kuhakikisha kwamba ninakuja kusoma au kuishi ughaibuni. Na hilo kwa ndio target kubwa. Marekani ilikuwa ni target ya kwanza. Lakini nikajua kabisa itakuwa ni ngumu kwa kiasi kikubwa mno kuja kusema unaishi katika nchi kama ya Marekani. Nikajua kwamba kuna complication nyingi. Nilikuwa nimeshaanza kufuatilia hivyo vitu ninavyozungumzia wakati nazidi kukua katika hali ya kubwa. Sasa wakati mimi naanza kuwaza haya mambo yote, kumbuka kulikuwa kuna internet miaka 90 kulikuwa kuna internet. Mimi nimeanza kutumia internet mwaka 2004 baada ya kumaliza high school ndio naanza kutumia internet. Unaona, unaenda kwenye internet unafungua kwenye internet cafe unafungua email yako unaanza kubrowse nini, lakini asila ilikuwa ni kubwa mno. Namkumbuka rafiki yangu Robert, tumtaga Robert Gaucho, anaitwa Robert Elias, sasa hivi yuko Arizona, sasa hivi alishinda Green Card Lottery. Ni rafiki yangu sana, yeye ndo alinisaidia kufungua email. Baadaye mimi kama mwalimu wake wa michakato ya kuja nje. Life inavyotupeleka ni very interesting. Kwa hiyo kuna kitu kama cha namna hiyo hapo kwamba katika mimi kwanza nilikuwa katika tofauti na kipindi cha sasa hivi kwamba simu zilikuwa zina internet, sijui kuna social media, WhatsApp, Instagram, Facebook, YouTube, tuna hivi vitu vyote tunaweza kufanya, hizi podcast, vitu vyote tunavifanya hivyo. Lakini ni kwamba kipindi hicho ilikuwa ni kigumu mno kuhakikisha kwamba mtu anakwenda kuapply. Kwa ukisema nataka kwenda nje, bwana wewe ni wa kwanza, wewe utashindwa tu. Fulani ameenda amefika kule amesha kuosha vyombo. Fulani ameenda amefika kule amekuwa mvuta bangi. Fulani ameenda amerudi hapa hana kitu, amerudi na ndala. Huyu imekuwaje? Kwa unakutana na rejection nyingi na nyingi na nyingi katika mazingira na mle pale. Sasa mimi ilinisaidia kwa kitu kimoja. Wakati najiandaa kuja hivi, kila mtu akiniambia kitu fulani hicho hakiwezekani kwa sababu hii hapa, naenda ku research, naenda kutafuta sababu. Je, kuna watu wamekufanikiwa kitu cha namna hiyo kwamba ili nikifika Marekani nisishie kuvuta bangi, nifike Marekani nisishie kutofanikiwa, nikifika Marekani au Ulaya nisishie. Kwa nikaanza kuangalia ni vitu gani inabidi nifanye. Kwa njia nikajijua ziko njia nyingi za kuja nje, lakini njia ambayo mimi niliona ni njia sahihi ilikuwa ni njia ya shule. Kwa hii ndio njia ambayo ndio maana kwamba kwa nini unakuja kuona mimi ninasisitiza watu sana kuhusiana na masuala ya scholarships au masuala ya udhamini, kwa Kiswahili tunasema udhamini wa masomo ya ughaibuni kwenda nchi za nje kwa kupitia kulipiwa. Ni kwa sababu hiyo njia mimi naiamini sana na imenisaidia. Sikatai kwamba njia zingine ni nzuri. Unaweza kutumia njia ya Green Card Lottery. Kushinda ni bahati nasibu. Kuna njia zingine unaweza kaja kama kutembea, maisha kaanzia mengine. Unaweza kukutana na mchumba ukafunga naye ndoa. Hayo mambo yote yanawezekana, lakini mimi wakati nakuja nilitrust sana njia ya shule. Kwa kazi kubwa nilikuwa naifanya ni kuhakikisha na faulu, ninapata grades kubwa sana, kuwa na matokeo ambayo naweza nikaomba vyuo vingi vya ughaibuni nikaweza kucompete na nikaweza kushinda. Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza. Sasa ngoja niishie katika sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili nitakuja kuzungumzia sasa nilianzaje kuapply hizo fursa au nilikuwa nazitafutaje hizo fursa kuepukana na matapeli wa mtandaoni, kwa sababu matapeli wa mtandaoni ni wengi. Utajuaje kama hii fursa ni sahihi au inakuwaje? Competition inakuwaje? Ukiapply ukishindwa unafanya nini? Hivyo vitu vyote ni vya msingi sana kuhakikisha kwamba mtu unavijua. Ngoja niishie katika sehemu ya kwanza, subiria sehemu ya pili ya ambayo inaendelea ni Maisha Ughaibuni na Ernest Boniface Makulilo EBM.